Ukiangalia hili swala zima la infection na nini na nini yote, kama mfano infection, kama akiwa na infection lazima identify. Akisha identify lazima aende hospitali. Kwa hivyo lazima wewe kama mume wake, kama mamake, umu-encourage aje hospitali. Okay? Haya, jambo la pili tuseme blues, ametokezea na hiyo kwamba yeye amechoka, amekuwa overwhelmed, lazima mumsaidie. My point najaribu kusema ni kwamba jamii inacheza kipaumbele zaidi katika kusababisha huyu mama arudi katika hali yake aliyokuwa. Mimi daktari sitomfikia yule mwanamke ama yule mama aliyojifungua mpaka aje hospitali.
Kweli.
Na kuja kwake hospitali lazima aletwe. Unaona, saa nyingine ni mamake, mwingine wanakuja wao wenyewe wanakuwa na initiative. Lakini magonjwa yote haya yanaweza kusababishwa kwa kupungua kwake makali yake kwa ile support ambayo tunapeana kutoka kwa jamii. So ni bora mwanamke akishajifungua hata kama yuko kwake, ambao saizi sana watu wanapenda kuwa kwao, ni sawa, lakini uwe mnampa kunakuwa ile constant support ambayo inahitajika, unaona.
Okay. Okay.
So mnampitia pale, mnamuuliza yuko vipi. Yeye kama unaona kama yeye mwenyewe anataka kuwa mwenyewe yuko sawa, mnamwachia, mnampatia space yake, lakini it does not mean mnamwachilia.
Unamwachilia kabisa.
Yeah. So kama vile mila zetu vile zinavyoendelea, tunaendelea na zile zile mila inshallah.
Kuangaliana na tunakuwa sisters and brothers keeper.
Yes, exactly.